Na programu ya mafunzo ambayo tunaifanya kwa viongozi wa AMCOS. Lengo ni kufanya mafunzo kwa AMCOS zote za Liwale ili kuwafanya wawe na uelewa pamoja juu ya usimamizi wa AMCOS zao, lakini pia kuzifanya AMCOS kuweza kuelewa juu ya uandishi wa vitabu vya fedha, vitabu ambavyo vitawapelekea sasa kutokomeza zile hati chafu na kuendana na kauli mbiu ya kimkoa ambayo inasema ushirika Lindi kutokomeza hati chafu. Kwa hiyo malengo ya mafunzo haya ni kuwajenga wana AMCOS wote, ikiwa ni wajumbe pamoja na waandishi wote ambao kwa jina lingine huwa tunawaita mameneja wa AMCOS. Kufanya mwandishi aweze kujua kile anachokiandika kinatakiwa kikaandikwe katika mazingira yepi na kitabu kipi, ili kuongeza ule ufanisi, lakini pia itawafanya wajumbe wa AMCOS kuweza kutambua wanachokisimamia. Leo ambayo tunaitumia katika mafunzo yetu kwa uchache wake, tutawapitisha katika namna ya kudhibiti na kutatua migogoro. Tunachoona ni kwamba katika AMCOS zetu zilizoko nyingi, migogoro iko ni mingi. Inawezekana ikawa ni mgogoro baina ya kiongozi na kiongozi, mgogoro baina ya mwanachama na kiongozi, mgogoro baina ya chama na chama, lakini pia inawezekana huo mgogoro ukawa ni baina ya mwanachama na mwanachama. Lakini pia migogoro huwa inajitokeza baina ya chama AMCOS na taasisi za kifedha au taasisi zingine ambazo zinatoa huduma katika AMCOS. Kwa hiyo tunawajengea misingi ya kufahamu namna sahihi ya kuweza kuitatua migogoro kwa kufuata miongozo. Yote yakiunganishwa kwa pamoja yatawafanya sasa AMCOS hizi zisimamie katika hali ya ubora, ubora ambao utatoa huduma iliyopo sahihi kule chini, na itaongeza imani kwa wale ambao si wanachama kujiunga na AMCOS, kwa sababu tuna wimbi kubwa au tuna watu wengi ambao ni wakulima wapo katika AMCOS. Unaweza hivyo, matarajio yetu baada ya muda wa miaka angalau miwili mbele, asilimia kubwa ya wakulima watajiunga katika AMCOS ili kuwa na sauti moja kwa pamoja, wafanye maamuzi kwa niaba yao, kwa sababu AMCOS zinafanya maamuzi kwa niaba yao wao wenyewe. Sasa utakuta maamuzi yanafanywa na watu wachache ambao ndio wanachama, lakini yanawakuta watu wengi. Hivyo basi kama haya yote watayapokea vizuri na matarajio yetu yakatimia, tunachoamini ni kwamba hizi AMCOS sasa zitavuka katika huu wakati ambao tupo sasa hivi, na tutaenda katika AMCOS zilizoko bora zaidi.
Matarajio ya mafunzo haya ya semina tunayoshiriki leo, lengo kuu ni kufanya vizuri katika msimu ambao tunaoingia wa korosho, ili tusiweze kufeli, tufanye kazi kwa uadilifu.
Tupo kwenye mafunzo, naamini semina hii itatusaidia kufanya kazi vizuri, kwa sababu kuna miongozo ambayo tunapatiwa, miongozo ambayo wengi wetu tulikuwa tuifahamu, lakini tunaamini kwamba kupitia mafunzo haya tutafanya vizuri, tutasimamia vizuri vyama vyetu. Naamini kupitia mafunzo haya tutafanya vizuri katika msimu huu na misimu mingine ijayo. Lakini pia tunaendelea kuomba kwa viongozi wa ushirika, kwa maana ya ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, tuendelee kupewa mafunzo kama haya mara kwa mara ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Naamini kwamba uwepo wa wao ndio unatufanya sisi tuweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu hakuna aliyeanza na kujua, kwa sababu vitu vinabadilika kila siku. Pia tunavyopewa haya, sisi tunaamini tutaweza kufanya vizuri.